Natambaa na mali Derrick Kaemba. Unacheza Rogers Kipkemoi. Jack Ong'anya penyeza pasi ile. Omondi! Mapema kweli kweli. Ni Dandora's finest. Nabii anakubaliwa kwao. Kwa Wataliano kule ukiwa maeneo ya Rome unakwambia Rigo Saki. Lakini pale au hata Dandora utamuita tu Sachi inatosha. Rogers Kipkemoi amekanyagiwa bo! Wayne Dalvin Otieno! Uitwi Messi bure baba. Oh! Rano Pondo leo ana kazi. Wow, Edward Omondi tena. Mashambulizi baada ya mashambulizi anachekecha kama Ronaldo. Jack Ong'anya! 3-0, 3-0, 3-0. Wamefikiwa tatu. Jack Ong'anya amefikisha matano goli. Anaingia tena Jack Ong'anya! Kama moja haitoshi, ya pili inafaa. Iguma ameipoteza Iguma. Pilato wa mchezo anasema mkwaju wa penalty. Je, ataokoa? Rogers Kipkemoi anataka kumaliza naye pia. Rogers Kipkemoi! Hamsa imejaa, mkono umejaa, wamepigwa kobole Tusker, wameshuka nao jumla jumla. Baada ya ujio wake Mike Evans Kibwage akitumika juu kabisa, Yusuf Nasri Mainge cheza na kama wingback hivi, naye Eric Naman Balecho Babas anayemimina ndani na Pangolak, wanapata moja la kufutia machozi. Amezalisha Eric Naman Balecho Babas, ameimaliza Jacob Onyango, nguvu mpya huyu alikuwa anaitaka. Alama tatu tu zitakuwa zinawapa ligi kuu msimu huu. Edward Omondi, Edward Omondi Ondimo kiboko yao, anawacharaza tena na naenda kwa chama lake wanadandora, anasema ni top shota. Hii ya leo kali kuliko hata Saumu. Jack Ong'anya hawajamaliza bado. Jack Ong'anya wamepigwa wiki. Hat-trick boy, magoli matatu amefunga mwenyewe Jack Ong'anya.
Naye kibabe sana.
Ya, nilikuwa sure na hii game manake nilikuambia hii game nashinda. Na nilikuwa 100% sure nashinda na more than 3 goals, na vile tulipanga tactically tumewaweza because hakuna pale wamecheza vile sisi tunataka na sisi tumecheza vile sisi tunataka. So tumewai first half vizuri na second half pia tukakuja tukija kipindi cha pili tukaweza kuwafunga 3-1, first half tumewafunga 4-0.
Unasema ulikuwa na confidence sana, ulikuwa umewasoma vizuri, lakini magoli 7 ulikuwa unajua kweli atafika 7 hata kama ni kufunga.
Nilikuwa nimewasoma manake huyo coach wao tactical is not good than me. That one I know. So nilijua tutafunga mabao but si masaba, nilijua mabao zitakuwa zaidi ya 3.
So mechi mbili sasa zimebaki, Sofapaka, what next kwenye mchezo ambao umebaki?
Saizi tumebakisha only 3 points tufike target yetu. So kwa hizi mechi mbili sisi tunaenda kutafuta 2.3, then we plan for next season.
Asante sana.
Karibu.
Kabisa, wacha nishukuru Mungu, mechi imeisha, lakini imekuwa kama umeona, imekuwa hatujaifanya the worst performance ever, na naweza sema sijui ni saikolojia ama ni nini, lakini wachezaji wako kwa hali ambao wangeweza kufanya lolote. Ukiangalia chochote tunajaribu kufanya, hakuna kitu inaenda according to our plan. Sasa unajiuliza kama kuna chochote, because zingine unashangaa kama watu wanaachilia tu mabao yaingie, na unajiuliza na wachezaji ambao tumeinvest kwao, hakuna haja tung'ang'ane hivyo. Ligi ni marathon, tumeng'ang'ana, tumefika mpaka pale tumefika, na tunakuja kuachilia kwa wakati huu. Ni aibu sana, wacha niseme hivyo, tumejiaibisha. Hii ni Tusker, ni timu kubwa, lakini sisi tunapongeza pia Sofapaka, walikuwa wanaonyesha ile hali ya kucheza, lakini sisi tunacheza tu tuonekane ni kama tumekuja tu kucheza mechi. Hiyo haiwezi kubalika. Hiyo haiwezi kubalika. Naam.
Zimebaki mechi mbili sasa, unaiona nafasi ya ubingwa bado?
Kwa kweli ligi haijaisha, hakuna yoyote ametangazwa mshindi. Kwa hivyo sisi tutasukuma mpaka dakika ya mwisho, lakini Tusker ni timu kubwa, inataka character. Hatuwezi kuwa tunacheza tu mpira ambao hueleweki, na tumefanya kila kitu, tunajua vile mbinu ambazo tutatumia kumpinga mpinzani wetu, lakini tukifika kwa kiwanja mambo inakuwa ni nyingine tofauti. Yote tisa, namshukuru Mungu imeisha, lakini kesho pia tuamke tufanye kazi, tupigane zaidi. Hakuna lingine la kusema, lakini ni hivyo, imekuwa ni siku mbaya. Imekuwa ni siku mbaya kabisa.
Kwa mtazamo wako ni kipi ambacho unahisi hakikwenda sawa zaidi?
Ukiangalia ukifungwa mabao 7 inamaanisha hata defensively kama timu nzima tumekuwa yani tunaachia ni kama mpinzani tu, any chance anapata anafunga. Hiyo haiwezi kubalika. Hii ni Tusker, hii ni timu kubwa, inataka character. Kama mchezaji ameshindwa na aache. Sasa tutasema nini? Kocha, umefanya kazi yako uwanjani, umetayarisha wachezaji, wengine wanapigana, wengine wanalegeza. Haiwezi kuwa hivyo, haiwezi kuwa hivyo. Naam.
Asante coach.
Asante.